Yes, bwana, zikiwa zimebaki siku chache sana sana sana, au sio? Mpaka pale mtu mzima Otile Brown kutokea Plus 254 nchini Kenya, msanii bora kabisa, ambapo ataenda kuiachia albamu yake mpya ya Grace, au sio? Kama vile ambavyo alikuwa ametuahidi ya kwamba tarehe 23 mwezi wa pili atakuwa anaachia albamu yake mpya kabisa ya Grace ambayo ina collabs matata, na of course hii ni moja ya album ambayo inaendelea tena kuchukua step nyingine ya kupeleka muziki wa Otile Brown katika level za kimataifa na level nyingine kabisa ambazo hakuwahi kuwa hapo hapo mwanzoni. So what's up kuhusiana na album hii, tracklist ni ipi, wasanii gani wamekuwa featured, track album hii na ngoma ngapi na vitu vingine kama hivi. Nipo hapa kujuza hayo yote yote yote, na of course ni stick tu na wewe ambaye bado haujagusa maneno mekundu liende kusubscribe hapo chini, tafadhali usitunyime hiyo. Hakikisha kwamba umegusa maneno mekundu liende kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi kabisa na kamwe hautopitwa na mwendelezo wa chochote ambacho kinaendelea katika sekta ya burudani. Mastori mazuri kama haya na exclusive kabisa utakuwa unayapata hapa hapa kupitia The Highlands Creation East Africa, kana mimi South Boy, na of course to jump in back katika story yetu ambayo inamhusu Otile Brown kutoka Plus 254 nchini Kenya. Kijana ambaye anaendelea kufanya poa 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 sana katika game la muziki kunako nchini Kenya, na of course East Africa anaendelea kufanya poa zaidi. Now kama ambavyo alikuwa ametuahidi mwaka 2023 ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa album, na of course alitangaza kwamba mwezi wa pili itatoa albamu yake hivi karibuni, na of course aliweka wazi ya kuwa tarehe 23 mwezi wa pili mwaka huu wa 2024 utakuwa ni mwaka bora zaidi kwa sababu albamu yake ya Grace itakuwa inaachiwa. Now tujump in sasa katika album yake, au sio? Ameachia track list rasmi kabisa, na of course track list yake ina ngoma 11 katika album hii. So album hii ya Grace ambayo inatoka mwaka huu itakuwa na takriban miwa kama 21 hivi, au sio? Na hii cha ajabu zaidi ni kwamba ngoma ambazo Otile Brown ameimba solo ni ngoma chache sana. Hapa nikitizama ni kama ngoma tatu tu ambazo yeye ameimba peke yake alone. Now twende kwenye track list, au sio? Ngoma namba 1 inaitwa Ballin, au sio? Hii ni ngoma ambayo Otile Brown akaimba peke yake, lakini track namba 2 ni inaitwa DRX, au sio? Hii pia ni ngoma ambayo Otile Brown ameimba peke yake, na hiyo ni track number 2. Track number 3 ya Otile Brown katika album hii ya Grace inaitwa Asante. Hii ni featuring Rayvanny kutoka nchini Tanzania, plus 255, au sio? Nyumbani kabisa hapa hapa. Na of course humu tayari umekwisha achiwa audio pamoja na video, na of course unaendelea kufanya poa. Now track ya 4 katika ngoma hii ni African Women, au sio, ambayo amemshirikisha Eddie Kenzo kutoka plus 256 nchini Uganda kwa mzee Museveni pale, au sio? Na track number 5 ni Otile Brown akiwa amemshirikisha Reekado Banks kutoka nchini Nigeria, West Africa mbali kabisa. Kuna track hii inaenda kwa jina la Cake, au sio? Track number 6 Otile Brown amemshirikisha Nameless, legend wa muziki kabisa kutoka nchini Kenya, plus 255, na ngoma hii inaitwa Wicked, au sio? Na ngoma ya 7 hii pia ameimba peke yake inaitwa Na Enjoy, au sio? Lakini ngoma ya 8 Otile Brown ngoma hii inakwenda kwa jina la Umenipendea Nini, au sio? Hii ngoma amemshirikisha Barakah the Prince, msanii kutoka plus 255 nchini Tanzania, hapa hapa home, ambapo kitu ambacho kinanivutia zaidi mimi kutoka kwa katika album hii, I can't wait kuisikiliza hii collab why, na hii ni kutokana na chemistry ambayo Barakah the Prince pamoja na Otile Brown wanayo katika muziki, na hii nadhani utaikumbuka katika collab yao ya Niseme Nawe, bonge moja la track ambayo imeachiwa kitambo kidogo, lakini of course until today ukiweka, of course endelea kuenjoy chemistry watu hawa wawili walimba poa sana, and that's why na kati ya vitu ambavyo mimi binafsi navisubiria zaidi katika album hii ya Grace ni kuhusiana na track hii, track namba 8 ya Umenipendea Nini featuring Barakah the Prince, and of course ngoma hii I'm very sure inaenda kuwa kali kutokana na chemistry iliyonayo watu hawa wawili. Now kama ambavyo tumeona ameshatamba sana mitaa ya Afrika, au sio? Track number 9 Otile Brown inaitwa Some Fun, au sio? Hii wamekuwa featured Morgan Heritage, moja ya watu ambao ni wana heshima kubwa sana na profile kubwa sana ya muziki duniani, au sio? Au jamaa kama sio nominated basi ni Grammy winning award, au sio? Wamesha win Grammy Awards hawa jamaa. So you can imagine album hii ya Otile Brown ina uzito kiasi gani, lakini pia I can't wait kusikia the chemistry between Morgan Heritage pamoja na Otile Brown. Morgan Heritage ni kutokea huko visiwa vya Caribbean, of course Jamaica huko, au sio? Watu ambao wanafanya poa sana katika game ya muziki na hasa muziki wa masuala ya dance, reggae na vitu vingine kama hivyo. Track number 10 ni Otile Brown featuring GB, au sio? Na hii ndio track ambayo imebeba jina la album hii, inakwenda kwa jina la Grace, au sio? I can't wait kusikia Grace inamaanisha nini na vitu vingine kama hivyo. Lakini track namba 11 ni Otile Brown featuring Bus au featuring Boutross, au sio?
Ni moja kati ya washikaji ambao wanafanya rap nzuri sana kule kipande cha plus 254 Kenya, and of course ni moja kati ya vijana ambao unaweza kuwatizamia kwamba wanaweza kuja kuwa na career nzuri sana hapo baadaye ya kimuziki kutokana na kile kipaji ambacho wanacho. So Boutross ni moja kati ya watu ambao wamekuwa featured katika hii track, na wao ni track number na yeye ameshirikishwa katika hii track number 11 ambayo ni Boss It. Sasa jua hapa kama ni Boss It, Buzz It ama I don't know, au sio? Drop comment yako hapo chini unahisi itakuwa ni nini. Na of course hiyo ni review fupi kuhusiana na track listing ya track za album ya Grace ambayo inatoka kwa Otile Brown tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2024. Drop comment yako hapo chini tuambie unahisi, lakini pia usahau kulike pamoja na kusubscribe. Tembelea channel yetu upate habari kibao zaidi. Hii ni The Highlands Creation East Africa. Thank you so much kwa kusikiliza.